Majibizano kati ya Tundu Lissu na Spika Job Ndugai yamezidi kukua baada ya mbunge huyo wa Singida Mashariki kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhoji maswali lukuki kuhusu taarifa za matatizo yake, akijibu hoja kwamba hana kibali cha kuwa nje ya nchi. Juzi Lissu alitoa waraka aliyoupa jina la baada ya risasi kushindwa, sasa wanataka kunivua ubunge, ukieleza tuhuma zake dhidi ya serikali kuwa kuna mpango wa kumvua uwakilishi wake wa Singida Mashariki. Lakini Spika Ndugai alifanya mahojiano na gazeti la Mwananchi kuhusu madai hayo ya Lissu na kusema kuwa ni uzushi, akieleza kuwa Lissu anapaswa kutambua hana ruhusa ya spika ya kuwa huko anakozurura. Nukuu ya spika inasomeka: yeye ametoka kuugua, aache uzushi, arudi nyumbani, tunamsubiri huku nyumbani. Lakini Ndugai amesema hawezi kumpangia Lissu mambo ya kusema, ila ofisi yake haina taarifa ya kuwepo huko. Hata hivyo, Lissu ambaye ni mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni alikuwa na maswali mengi wakati alipozungumza na gazeti hilo kuhusu majibu hayo ya Spika Ndugai. Nukuu ya Lissu inasomeka: Spika anajuaje kwamba nimepona? Anajua masharti niliyopewa na daktari ni yapi? Anajua nimetokaje hospitalini? Alihoji Tundu Lissu ambaye alipelekwa Ubelgiji kumalizia matibabu ya majeraha aliyopata mwaka juzi baada ya kushambuliwa kwa risasi takribani 30 na watu wasiojulikana akiwa nje ya makazi yake Area D mjini Dodoma. Anaendelea kusema spika hajui. Hajui kwa sababu yeye, tume ya utumishi wa bunge au maofisa wa bunge hawajaja kuniona tangu Septemba 7 mwaka juzi niliposhambuliwa. Spika Ndugai hajui chochote. Hajui nimepona au sijapona. Hajui kwa sababu hajataka kujua, hajataka kunipigia simu, kuniuliza kama ambavyo wengine wananipigia simu. Hajataka kuwasiliana na familia yangu, hajui kwa sababu ametaka kubaki asiyejua, alisema Tundu Lissu. Lissu, mmoja wa watu walioibukia kuwa wakosoaji wakubwa wa serikali, amesema spika amesikia tu yuko Uingereza lakini hajui yuko wapi. Anaendelea kusema ukimuuliza leo Lissu yupo wapi, sidhani kama atakuwa na jibu. Hawezi kuwa na jibu kwa sababu yeye na watu wake hawataki kumjulia hali Lissu. Mwanasheria huyo amesema spika aliwahi kusema kuwa angemtembelea wakati akiwa hospitali ya Nairobi nchini Kenya au sehemu yoyote ile, lakini mpaka jana hakuwa ametimiza ahadi hiyo. Lissu pia alizungumzia hoja ya Ndugai kuwa hana kibali cha ofisi ya spika. Lissu anasema hicho kibali kinatolewa katika mazingira gani? Nilishambuliwa mchana kabisa Dodoma na kusafirishwa nikiwa sijitambui. Sasa ni muda gani nilipaswa kuomba kibali? Alihoji Tundu Lissu. Amesema suala hilo la kusafirishwa kwenda Nairobi kwa matibabu liliamuliwa katika kikao kilichofanyika Dodoma kilichomhusisha Ndugai, Dr. Tulia Ackson ambaye ni naibu spika, Dr. Tomasi Kashililah katibu wa bunge wa wakati huo, Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chadema, Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya na Dr. Mwigulu Nchemba aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani. Lissu ambaye alishambuliwa mchana wa Septemba 7, 2017 akiwa ndani ya gari nje ya makazi yake Area D mjini Dodoma baada ya kuhudhuria kikao cha bunge, amekuwa akikosoa jinsi bunge lilivyoshughulikia swala lake, ikiwa ni pamoja na kutogharamia matibabu yake. Alipata matibabu nchini Kenya hadi Januari 6 mwaka jana alipohamishiwa Ubelgiji alikohitimisha matibabu yake Disemba 31 mwaka jana. Hivi sasa anaendelea na mazoezi yanayolenga kumwezesha kutembea bila magongo. Lissu ameshasema kuwa siku ambayo madaktari watamruhusu atapanda ndege siku inayofuata na kwamba ataiachia serikali jukumu la kulinda usalama wake. Kuhusu safari yake ya Uingereza, Lissu amesema kuwa anaruhusiwa kwa siku chache ambazo anaweza kuzitumia kusafiri nje ya Ubelgiji. Kwa news update mbalimbali usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Lakini pia ni washukuru Jambo Product kwa kuwezesha kumudu kiu ya kila Mtanzania ambaye anahitaji kuburudika kwa vinywaji mbalimbali kutoka Jambo Product, kuanzia maji mpaka juice. Kipindi hiki cha kiangazi ni vema ukatumia bidhaa za Jambo ili uweze kuburudisha kiu yako. Lakini pia bila kuwasahau Jafar G, wauzaji wa nguo maalum kwa maeneo mbalimbali ikiwemo migodini, kwenye mafuriko, lakini pia maeneo ya kazi. Basi waone Jafar G ambao wapo maeneo ya Masaki na Kariakoo. Mimi ni Abdallah Nganzi na hii ni Global TV Online.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudika na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa